Tukianzia hapo, hii ni moja kati ya ngoma ambazo mpaka sasa hivi mtaani huwezi kuambia watu, eh?
Yes sir.
Yaani kila mtu ameipokea kwa namna anavyoifurahia.
Yes sir.
Kujikosha, wengine wanaona ni kama kujipendekeza, lakini mwingine anasema kujikosha kama kujiweka smart fulani hivi, kwa ile tafsiri ya kitabu. Wewe ambaye ndio muziki wako, kujikosha ulimaanisha nini?
Kujikosha means unajua mtu anaweza akafanya kitu ambacho let's say ni mieyusho, alafu akawa na yani kama kuna ile njia kukufanya uone kama labda si nieleze vipi ili uweze kunielewa. Let's say kwa mfano, sio kwamba bwana nitumie hela, afu ikawa hela hajatuma, afu anakuambia ah, mbona hela shatuma, wewe tatizo mtandao tu.
Mhm. Kama kujitetea katika uongo.
Kama kujitetea. Anaweza kuta mtu mwingine anakuambia bwana, ah bwana Mbezi Beach makelele bwana, mimi nimehama Mbezi. Nimehama Mbweni tena huko kuna baridi huko noma, kumbe uwezo wa kulipa pango pale Mbezi Beach yani. Yaani kama anajikosha sherehe. Au kwa mfano labda mtu anaweza kusema kitu, kwa mfano kuna line moja imesema shoga jana nilinoga na wigi lako umetisha, yani mtu kama anajikosha, kumbe hajarudisha ile wigi. Nimesharudi na hoga ila baadaye ndo nitarudisha. Kwa yani mtu kama si niwekeje, lakini hapa nadhani umenielewa.
Tumekuelewa vizuri.
Yes.
Ulianza labda kupita mtaani kuona maisha halisi, kwa sababu unaishi Dar es Salaam, lakini inawezekana kuna mazingira uliyoyazoea.
Of course, me I came from ghetto, so najua vitu vyote vinavyoendelea mtaani, vitu vyote vya Uswahili, vitu vyote vya kisho, mimi najua kila kitu yani.
Uliona uhalisia? Yeah.
Kwa sababu mimi nimekuwa mtaani, nimekaa mtaani miaka mingi sana. Nimezaliwa kijijini nikakulia mtaani, so maisha naishi sasa hivi hayawezi kunifahamu, hayawezi kunibadilisha. So tabaki kuwa Harmonize and I know the hustle, najua kila kitu ambacho kinaendelea mtaani.
Uliitunga hii ngoma kama zawadi tu, yani ile unajua unasema mimi natoa hii ngoma kama bonus, ama ni ngoma ambayo ulikusudia kwamba hii ngoma nataka ikienda kitaani kweli kabambe kinoma?
Of course I've been working on my album, album yangu iko almost done. Naanza kuitangaza tangu nadhani mwaka jana kwamba I just recorded my next album.
Yeah.
So then ikaingia mapiano sound. Mapiano sio mziki wa Tanzania.
Yeah.
Mapiano ni sound ya South Africa. Lakini unajua we are African, wewe sisi ni kitu kimoja, lazima tu celebrate culture zetu zote. Sasa kumlaumu ukiona mtu anaimba nyimbo vibe ya Kiganda au genge Kenya au vibe ya Nigeria au kwa sababu sisi wote ni wa Africa. So hivyo kuja vibe ikawa ina bang sana club, nikaona okay, I like this vibe, I want to do something. So nikafanya, so nikaona tu okay, siwezi si albamu yangu itachelewa sana kutoka kwa sababu kuna list ka kina Ibraah takiwa toe ngoma zao, kina Country Boy lazima watoe, kuna kina Chide, kina Kili, lakini pia nikaona nikisema nisubiri mpaka nitoe kwenye albamu yangu, muziki wenyewe una trend kwa muda, uweze elewa kama uta baki kwa miaka mingi au uta trend kwa muda. So ngoma ni kali, nikaona acha niwape mashabiki tu waka enjoy huko.
Okay. Na
So ilivyotoka imekuwa na impact kubwa sana mpaka mwenyewe nashangaa naona imekuwaje tena?
Okay, labda kitu ambacho mimi nahitaji kujua kutoka kwake Harmonize, miongoni mwa vitu ambavyo wasanii wamekuwa wakilaumiwa sana ni pamoja na namna ama aina ya utunzi ama tungo ambazo mkiwa mnakuwa mnatunga siku hizi. Kitu ambacho nahitaji kujua kwenu kama wewe msanii ambaye sasa hivi tunaamini kwamba umekuja kupindua game ya muziki ambayo tunaiona sasa hivi, ni kipi ambacho huwa mnakizingatia hasa kwa maana ya utafiti wote ambao mnaufanya kabla ya kutoa ngoma zenu ama kabla ya kuanza utunzi ambao mnaufanya? Kuna tafiti zozote ambazo mnazifanya?
Nadhani hilo swali mimi halinihusu kabisa kwa sababu mimi ni mwanamuziki ambaye nafanya kila aina ya muziki. Most of my songs ni inspiration songs, so naangalia kabisa mimi nimetoka mtaani. Unajua kuna ngoma inaitwa Wapo, unaijua?
Yeah.
Ukisikiza unaona kitabu cha maandishi au kitabu cha maneno mazuri ya kukupa faraja na kufanya uendelee na kukufanya uone kabisa kwamba kila kitu kinawezekana.
Okay.
Sasa lakini pia muda mwingine unaweza ukasema huwezi, yani muziki is not about to kuinspire. Ni muziki sio ujumbe tu. Muziki muda mwingine nataka watu waburudike. Wewe mtu yuko club kashalewa unamwambia mambo yako ujumbe atakuelewa. Unataka uburudike, sherehe bana. So sio kila muda, na pia Tanzania lazima tujifundishe hivyo kwamba kila wimbo una nafasi yake. Kila wimbo una nafasi yake.
Hivi ni nafasi yake.
Yake ya.
Hivi ni kweli kwamba
Na sio lazima kila wimbo utakao toka basi wewe uupende.
upende.
Au sio kila wimbo utakao toka basi uwe na message. Hapana.
Au kuhusu wewe.
Yes. Wewe kuhusu kuna watu wako club kuambia kitu. Ukiambia awi awa, wewe ukinikuuliza hasa awi awa maana yake nini?
Sana.
Tunaelewa, lakini watu wako club washakobata. Kama leo pale Levato ukifika utajua maana ya awi awa ni nini. Unaweza ukachukulia awi awa ni neno lakini kwa watu wengine kwenye sare zao lina maana kubwa mno.
Okay, unajua kwa nini nimeuliza hivyo? Kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vinawafanya watu ama wimbo wa Awi Awa kuwa ni maarufu, yani mtu anaweza asisikilize tungo lakini akasubiri ikishafika tu kwenye awi Yaani hapo tu unaelewa, ndio maana nikauliza kwamba labda kuna tafiti ambazo mkifika mnazifanya, alafu mwisho wa siku mnagundua kuna baadhi ya maneno ambayo watu wanahitaji
Kitikio awa.
I think hiyo ndo maana ya talent.
kuyasikia.
Oh yeah.
Na ni baraka, bless, na Mungu tu anakushushia kwamba hivi kwa nini usifanye hivi.
Okay.
Umeona? So ni talent na unakuwa na vision kwamba huu wimbo naupeleka wapi. Kwa sababu mimi ningetaka nijue kwamba vision napeleka mtaani watu wawe inspired, watu let's say wafanye kazi kwa bidii. Nisingeweza kuweka awi au ha. Yes, ningeandika vitu vya kuwafanya wawe inspired. So wakati natunga wimbo, akili yangu, mentally yangu yote nielekeza kwenye kupati, watu wakiwa wanapata taimba hivi, kuna vineno vya kuchekesha kidogo vya kumfanya mtu aone da. Umeona? Lakini at the end of the day watu wa party yani.
Harmonize, umegusia album na ni moja kati ya maswali ambayo tulitamani kuuliza kwa sababu mwishoni mwa mwaka jana ulitufahamisha kwamba unatarajia kutoa album ya pili.
Yeah.
Labda so far maandalizi mpaka sasa hivi yako vipi?
Album imeshaisha. Ipo tayari, niko bado ku distribute tu. So far itakuwa na nyimbo nyingi, sijajua, sijawa sure kabisa itakuwa ni ngapi, lakini natamani dunia ijue like there is someone from East Africa, Tanzania anaitwa Harmonize, Konde Boy, Jeshi, Tembo.
Ina nyimbo ngapi?
So most of the song itakuwa myself. Hakutokuwa na collaborations nyingi kama za album iliyopita. Yeah.
Okay, sawa. Labda
So na kutakuwa na collabos nyingi za Tanzania kuliko za nje.
Safi. Na hiyo ni ile tu kwamba unataka muziki wa Tanzania hata album ikienda nje zaidi watambue zaidi muziki wa ndani.
Yes sir. Yeah.
Okay. Na umesema kolabo za muziki wa wasanii yoyote pengine zinaweza kuhusika vipi? Meja kutoka Kenya atahusika pia? Ama unafikiria kufanya kolabo na Meja kutoka Kenya?
Nani? Nani? Meja.
Msanii Meja kutoka Kenya.
Meja ambaye ameimba na Femi One za guys.
Tawezana.
Ah,
Yeah.
Nilikwambia hutawezana.
Ah, uniacha. Okay. Kikweli hatujawahi kukutana, hatujawahi kuzungumza, lakini I like his vibe, legend. Amekuwa miaka mingi sana. Hatujawahi kukutana. Nadhani ni mshikaji wake na DJ7 wamefanya hadi ngoma, nadhani muda sio mwingi itatoka. DJ7 ni mwanae sana. My official DJ, DJ7 ni mshikaji wake mno.
Okay.
So I will see, no problem.
Okay, kwa sababu tumemzungumzia Femi One ambaye ni msanii wa kike. Hivi karibuni pia kuna msanii wa kike ambaye umekuwa ukionyesha kwamba mbali tu na kutaka kumsaidia kimuziki, lakini kutokana pia na hali yake ya ulemavu, umeona kupitia muziki wake unataka ufanye jambo hilo ambalo ni la muhimu. Labda tutarajie makubwa katika album, pengine naye atapata nafasi.
Anjella, right? Yeah, Anjella, ngoma kwanza ngoma nilofanya mimi na yeye tunatoa tarehe 7.
Mwezi wa pili?
Yeah.
Wow.
So official announcement tarehe 7, Konde Boy feat Anjella.
Oh yeah.
The song inaitwa All Night. So you guys wait for it. Ni global song, crossover sound. We call crossover sound.
Really?
Yeah, so it's gonna be crazy.
itakuwa amazing.
Yeah.
Sawa, yako mengi ya kufahamu kutoka kwa Harmonize, pengine hata wewe ambao unatusikiliza sasa hivi kupitia Drag Mix unaweza ukashiriki tu kwa kuuliza swali kwa namba ile ile 0789958311, na kwa sababu yuko hapa live anazungumza na wewe ambaye ni mdau wa Jam FM, kubwa zaidi kesho Ijumaa. Amini leo.
Hey, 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 hey.
Hivi ni kesho tena? Ai, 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 ai.
Leo.
Na tena sio leo kwa maana ya masaa 24, yani tunaongelea masaa kama matatu yanayokuja. Bwana, pale Malaika jambo litakuwa ni zito. Kwa wewe ambao unatusikiliza, fanya maandalizi ya kutosha, lakini tumeshakwambia tu viingilio kwa kawaida shilingi 10,000, lakini VIP shilingi 20,000. Lakini kwa wale ambao watataka pia kukaa VVIP kuna 50,000, lakini pia kuna 60,000 kama sijakosea kwa maelezo ambayo.
600,000.
Oh, ndo maana nikanyosha mkono kwa sababu pale imeandikwa 60,000, sasa ni kuchanganya.
Okay, kama kutia msisitizo tu ni 600,000 kwa meza yenye vita.
Oh yeah.
Sisi huwa tunavuna kwa kipindi kirefu, tunajichanga kweli kweli kwa ajili ya kufanya matanuzi ya hatari usiku mmoja, si haba katika mwaka mzima. Basi tunakuwa tuna special areas kama hizo za kuweza kujiachia.
Sawa, wakati huo tukirudi sasa, yako mengi ya kufahamu kutoka kwake kuhusiana na show kubwa ya kibabe ya leo. Jamani wana Mwanza, najua mmejipanga na hamjawahi kumwangusha Harmonize, na yeye hajawahi kuwaangusha.
Yeah. This is In the Club Tour.
Oh yeah.
Leo tuko hapa Mwanza, kesho kutwa Kahama pale African Lounge, lakini pia tarehe 3 tunakutana Shinyanga pale Level 1. So In the Club Tour imeanza. Tembelea kwenye mitandao ya Instagram ya Konde Gang, mitandao ya Instagram ya kwangu mimi pia Harmonize.
Utakuta list ya show zote. So the reason why tumeamua kufanya In the Club Tour, unajua tukiwa tunafanya stadium show, of course tunakuwa tunajaza hizo stadium na vitu kama hivyo, lakini hatupati wakati wa kupiga picha na mashabiki, hatupati wakati wa kupata watu premium, watu special, hatupati wakati wa kuparty, inakuwa ni performance tu, na perform live performance unaondoka. Lakini In the Club Tour is different experience. Tutakuwa na muda ambao tutapiga picha na mashabiki, umeona bana, tutapata vinywaji kwa pamoja na vitu kama hivyo. Yeah.
Okay. Yako mengi ya kuelezea kuhusiana na hilo, soka na sisi ndani ya Grand Mix tunarudi muda si mrefu. Wakati wa Vodacom wanaendelea kutuambia shangwe shangwena linaendelea mpaka mwaka 2021 unaisha, tunaendelea kufurahia bonasi mbalimbali.
Watu wangu wa
Piga pale.
sasa viwanja mbalimbali ndani na nje ya nchi. Sasa ni zamu ya
Wewe amekushtua ghafla. Ulikuwa umekaa karibu na speaker.